Mtazamaji Mimi Online TV, Aprili 3 tunazo taarifa mbalimbali, lakini miongoni mwa taarifa hizi ni pamoja na Halmashauri Kuu ya Chama Cha Mapinduzi CCM iliyokutana leo tarehe 3 Aprili mwaka 2024 jijini Dar es Salaam katika kikao chake maalumu chini ya mwenyekiti wa CCM na rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na masuala mengine, Halmashauri Kuu ya Taifa imefanya mabadiliko ya sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kwa kuwachagua wajumbe kama ifuatavyo. Imemchagua ndugu John Mongella kuwa naibu katibu mkuu wa CCM Bara, akichukua nafasi ya ndugu Anamringi Macha ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Imemteua ndugu Amosi Gabriel Makala kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, akichukua nafasi ya ndugu Paul Makonda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Imemteua pia ndugu Ali Salum Hapi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania, akichukua nafasi ya ndugu Gilbert Kalima ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Na katika uteuzi mwingine katika kikao hicho cha CCM imemteua ndugu Jokate Urban Mwegelo kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana CCM, akichukua nafasi ya ndugu Faki Rafael Lulandala ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Na mtazamaji wa Mimi Online TV, tunao uteuzi mwingine kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanyia uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Sylvester Joseph Kainda kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kainda alikuwa msajili wa Mahakama ya Rufani. Amemteua Bi Eva Kiaki Nkya kuwa msajili mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Kabla ya uteuzi huu, Bi Nkya alikuwa mkurugenzi wa kitengo cha huduma za sheria, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Amemteua Chiganga Mashauri Tengwa kuwa msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, na kabla ya uteuzi huu Bwana Tengwa alikuwa naibu msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Geita. Taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano Rais Ikulu Zuhura Yunus imefafanua, na Mimi Online TV tumekuletea kwako mubashara.